Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sasa na je, tutaweza kumuona Fred siku moja labda ameingia kwenye ligi kubwa kama Uingereza, La Liga, labda Hispania, Serie A, Italy na vitu vingine?
The thing ni kwamba unajua sisi tuna Vunja Bei Fashion Store. Lakini sasa tumeanzisha hii Vunja Bei Sports ambayo sisi tunataka kuja kuwa the leading kwenye sports gears. Tuwe tunaongoza kwenye kutengeneza merchandise, kutengeneza sports gears, sisi ndio tuwe namba moja, sio Tanzania. Hiyo kwa kwanza ni East Africa na pamoja na Afrika ya Kati. Kwa sababu tayari tumeshapata watu clubs ambazo zimetaka tufanye nazo kazi ambazo ni za nje ya Tanzania. Lakini hizo clubs kwetu sisi tunaona sasa tutangaza vile ambavyo sisi tunataka. Ndio maana unaona klabu kupata klabu kubwa kama Simba kwa Afrika Mashariki si hakuna. Klabu iko moja ambayo ndio kubwa. Kwa hiyo maana yake kama mbona unastuka ni moja tu. Kwa hiyo kama itatokea klabu zingine kubwa zitakubali za nje ya Afrika Mashariki, sisi tutaenda. Ndio maana nikamwambia kama uliona juzi tulitoa tangazo lile la kutengeneza logo special ya Vunja Bei Sports na tukasema tutatoa zawadi. Tutaizindua hiyo logo yetu na ndio hiyo itakuwa inafanya kazi nje ya Tanzania na mipaka yote. Kwa hiyo si kikubwa, tunataka kutengeneza brand yetu ya sports, ile Vunja Bei Sports iwe kubwa na ifanye kazi Afrika Mashariki na Kati. Yeah.
Sawa, Freddy, na imani
Kwa kifupi tunataka kuongoza hilo soko. That's the thing.
okay.
Nadhani kwa sasa ndio ile clubs nyingi.
Okay, sawa. Freddy, moja kati ya mikoa ambayo pia inatazamiwa kuwa ni migumu sana kibiashara ni pamoja na mkoa wa Tanga. Labda pengine kwa wewe, kwa mtu ambaye pia uko Dar es Salaam, umefika Tanga hapa na umefungua duka kwa mara nyingine tena, lakini labda unaweza kutuambia research yako ndogo ambayo pia umeifanya kwa upande wa biashara, hasa upande wa nguo. Tumezungumza na baadhi ya wananchi wa hapa na wakazungumza wakasema kwamba ni moja kati ya mikoa ambayo pia ni migumu kibiashara. Kwako hii ikoje kama mfanyabiashara?
Unajua saa nyingine ukiwa unafanya kazi kwa utafiti inakuwa hakuna mkate mgumu kwenye chai. Sisi tulishaangalia huu mkoa. Mimi siamini kama mkoa wa Tanga ni mgumu kibiashara kwangu, labda sijui kwa wengine, kwa sababu the way tulivyofanya utafiti wa kuja kufanya biashara Tanga, tuliangalia vitu vingi, duka tutaweka wapi, wateja wapo wanataka nini, wafanya biashara wa nguo waliopo wanauza nini na nini. Sisi tuliona kuna loophole hapa, kwa sababu kabla hujafanya biashara kama hii lazima ufanye feasibility study. Kwa hiyo tuliangalia, watu wetu wakaja, tukafanya utafiti, tukaona imekaa vizuri. Na kwenye kufungua mimi nili expect kwamba hawa watu watakao kuja hapa hawatafika level hii. Watu ambao tulikuwa tumetarget tunajua tutawapata hata mzigo tuliowaletea. Kama leo tulikuwa tunaagiza mzigo mwingine kwa sababu mzigo ulioleta hautoshi. Watu wamekuja wengi kuliko tulikuwa tunafikiria kwa sababu Tanga ni kubwa sana. This is a city unajua. Hili ni jiji. Sema shida iliyopo hapa ambayo ipo kwa mfano kwenye nguo ni kwamba hapa kuna products za aina mbili. Kuna products ambazo ni zenye quality nzuri lakini very expensive. Lakini kuna products ambazo tunaita lonya, zenye quality ya chini sana lakini pia zinauzwa bei ya chini. Kwa hiyo wale watu wa chini wanapata nguo zao, ambao wanataka kununua nguo za chini wanazipata, lakini wanapata quality mbovu. Wale watu wa juu wana uwezo, wanaweza kutoa hela nyingi, wanapata pia quality nzuri. Kwa hiyo hapa katikati alikuwa anatakiwa mtu ambaye ataleta nguo zenye quality nzuri, afu atapata bei ya chini. Sasa ndio Vunja Bei tuko hapo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa njia yetu.
Okay, tunaelekea kwenye dabi, sina shaka.
Kwenye dabi, kwenye biashara kidogo.
Yeah.
Watu wanamuona Fred ana ball, wanamuona labda kula bata na mahenes na wasanii na vitu kama hivyo, yes.
Kama kawaida.
Watu wanaamini au wanajenga perception kwamba yeah.
Kama kawaida. Si ndio ujana? Au tuanze tumekuwa vijana tuishi kama wazee. Hapana.
Yes, wanahisi labda Fred anafanya biashara rahisi sana ya nguo. Yaani wakimwangalia kwa picha ya nje wanahisi labda jamaa anapiga sana mawe, yani kila akiweka kitu kinaingia. Kwako wewe najua kuna changamoto nyingi sana na vijana wengi wanatamani labda kuwa kama Fred. Alafu wakiangalia maisha ya nje hawajui kitu ambacho changamoto ambazo wanakutana nazo. Mtu ambaye anawaza kitu kama hiki ambacho nakuuliza sasa hivi, wewe ukiwa kama mfanyabiashara, mtu ambaye una experience kubwa kwenye biashara, unamwambiaje?
Unajua swali lako niliko wide. Yaani sasa unasema nianze kushauri watu kuhusu wafanyaje ili wafanikiwe kwenye maisha. Swali ni kubwa sana. Lakini ukiniambia vijana ambao wanatamani labda wako shuleni, vyuoni, wanatamani wakimuona nje wanamuona Vunja Bei, wanatamani kuishi kama Vunja Bei, ni kwamba cha kwanza ni kwamba unatakiwa kufanya vizuri pale ulipo. Kama uko shuleni fanya vizuri kwanza hapo shuleni. Lakini unatakiwa kwanza kutengeneza ndoto zako mapema. Unajua nishaongea kwa mara mbili mara tatu. Kinachofanya mtu anafanikiwa siku zote kwenye maisha, mimi ninavyoamini, ni decision making. Ni the way unafanya decision. Yule anayefanya decision nzuri ndio huwa anafanikiwa kuliko yule ambaye hafanyi decision nzuri. Tukikupa milioni 10 na wewe tukampa milioni 10, kuna uwezekano baada ya miaka miwili mitatu wewe ukarudi una bilioni 1, huyu akarudi mfanyakazi wako.
Unaelewa? Lakini tuliwapa mtaji sawa. Sasa shida ni nini? Ni decision making. Nishaongea mara mbili mara tatu kwenye hilo. Sasa jinsi ya kufanya decision ni kwamba unapotaka kufanya jambo lolote lazima ufanye utafiti. Lazima utengeneze kwamba mimi nataka kuwa mtu fulani, napitaje njia hii. Lazima upitie mentorship mbalimbali. Huwezi kuwa unataka kufanya biashara ya nguo kama wewe leo unanijua Vunja Bei, afu unashindwa kuja kuongea na mimi. Ongea na watu kadhaa, fanya tafiti, simamia jambo lako. Kama una idea yako, iamini, nyooka. Unatakiwa kuwa aggressive. Mimi nadhani unatakiwa kuwa, kwa Kiingereza tunasema assertive. Kuna tofauti kati ya aggression na assertiveness. Kwa hiyo unatakiwa kuwa kwamba ninachokitaka unaweza kuisimamia ile focus, unatoboa. Yes, lakini mentorship ni moja kati ya vitu better. Decision making ndio njia namba moja ya kufanikiwa. Yes.
Kuhusiana na uhusiano wa kibiashara labda mpaka ikafikia anaposti hivyo, maana rumors zinakuwa nyingi labda kidogo. Hebu tuambie kuhusiana na hili.
Umeona wangapi?
Walioposti au umemwona pia Wema Sepetu naye kaposti.
Huyu ushindi Instagram wameposti wengi. Unajua mimi huwa ni mtu wa watu. Mimi huwa ni mshikaji. Na washikaji ambao naonekana nao hivi live, lakini na washikaji zangu ambao huwa sionekane nao. Kwa mfano Wema mimi mwanangu, lakini watu hawajui hata kwa sababu huwa sionekane naye sana. Lakini mshikaji wangu tunaongea, tunashauriana, tunafanya vitu kadhaa kadhaa. Lakini kwa mfano kama Jokate ni mheshimiwa, huwa ana support sana vijana. Mimi most of the time akinipigia simu huwa ananiambia keep it up, ananiambia endelea, fanya nini. Nadhani unafahamu yule ni mtu wa imani imani. Sasa atakwambia bwana, haya nakuombea, fumba macho, tusali, tufanye hivi. Kwa hiyo hii juzi nakwambia ukweli sijamtumia post. Lakini ile post ni kwamba ilikuwa imeshatumwa kwenye magrupu kadhaa kadhaa wa kadha. Nadhani atakuwa aliiona, aliposti bila kuniambia. Mimi nimeona kama surprise, na ukiona pale chini nilimshukuru. Lakini ukija nimeona mposti Whozu nimemtumia. Sababu alikuwa na kuna sound fund kwa nataka kutumia, yeye ndo alishauri. Kwa hiyo tulitumia. Lakini wameposti watu wengi.
Watu wanakupigia kelele sana juu ya swala la ndoa. Niliwahi kumsikia pia Mwijaku alikuwa anasema bana, mwaka huu Fred anaoa, na ikawa tumeongea vitu vingi sana.
Mimi wanasema mimi mwezi wa nafikiri mwezi wa 9 ndafunga harusi. Mwaka jana nilitaka kufunga harusi mwezi wa 6. Lakini plani zangu zikawa hazijakaa vizuri. Ila ninafikiria mwezi wa 9 mwaka huu
Kufunga ndoa.
naweza nikafunga harusi.
Waahidi wa Tanzania na mashabiki wako.
Hivi ni kufunga harusi au kufunga ndoa?
Kufunga ndoa.
Kuna kufunga ndoa na kufunga. Basi mwezi mimi nataka kufanya harusi.
Same thing.
Sawa. Bwana Fred, mimi nimalizie swali langu Roja. Labda kwa mtu ukiwa
Nitafanya harusi mwezi wa 9.
Utafanya harusi sio ndoa.
mwezi wa 9.
Mimi nitafanya harusi. Sasa sijui kama ndo kufunga ndoa, ila mimi ninachotaka ni kufanya harusi.
Ila sio
Hicho ndio kitu mimi ninachokitaka. Natamani kufanya harusi.
kufunga ndoa.
Unajua kuna watu wengi sana siku hizi wanatamani sana kufanya harusi kuliko kufunga ndoa. Yaani wanatamani ile sherehe ile kwamba watu wamekuja wamejaa, ameolewa au ameoa, amefanyaje. Na mimi nimeingia kwenye mkumbo na mimi nataka kufanya harusi. Kwa hiyo mwezi wa 9 karibuni. Sasa baadaye kama najilaumu huko mbele tajua.
Sawa.